Katika operesheni hiyo ya wiki moja tumekamata jumla ya watuhumiwa 59. Watuhumiwa hao ni wa makosa ya wizi wa mifugo, uvunjaji, ukabaji, ubakaji, wizi, uuzaji na utumiaji wa madawa ya kulevya, pombe haramu ya moshi, pamoja na kupatikana na mali zizaniwazo za wizi. Katika operesheni hiyo tumefanikiwa kukamata pikipiki 7, baadaye tutawaonyesha, ambako katika wilaya hii tuliyoko hapa Mkuranga tuna pikipiki 4 zimekamatwa. Wilaya ya Kibiti ilikamatwa pikipiki 1, Mafia pikipiki 1 na Rufiji pikipiki 1, jumla pikipiki 7. Vile vile tumekamata televisheni 8, laptop 3 na vifaa mbalimbali vya kuvunjia vikiwemo mikasi miwili, kifaa cha kufungulia madirisha haya ya kisasa. Watu wanafikiri kwamba ukiweka madirisha haya ya aluminium unakuwa salama, lakini wahalifu wamekuja na mbinu ya kutengeneza vifaa ambavyo wanafungua kwa urahisi sana haya madirisha. Nayo tumeweza kufanikiwa kuwapata watuhumiwa wakiwa na vifaa hivyo vya kuvunjia. Operesheni hii imekuwa madhubuti sana. Hivyo nilivyovitaja ni vichache, baadaye tutawaonyesha. Tumeweza kuwakamata watuhumiwa na vielelezo pamoja na simu 23. Mtaziona simu mbalimbali ambazo ama zimekwapuliwa kwa wahanga wa matukio ama ziliibiwa wakati wa uvunjaji wa matukio mbalimbali kwenye majumba ya watu. Kwa hiyo operesheni hii ni kali, operesheni bado inaendelea. Tuwashukuru sana, tunatoa wito kwa wananchi kuwashukuru sana wa mkoa wa Kipolisi Rufiji. Waendelee kutupa ushirikiano, kutuamini vyombo vya ulinzi na usalama, ili hatimaye mafanikio kama haya ya kupatikana kwa vitu mbalimbali ambavyo vimeibwa kwenye majumba yao viweze kupatikana. Tunatoa wito vile vile kwamba wananchi wafike katika kituo cha polisi Mkuranga. Hapa kuna mali mbalimbali ambazo zimekutwa kwa watuhumiwa. Tunazo simu, tunazo laptop, tunazo television kama nilivyosema, waje watambue. Wakitambua maana yake tutakuwa na kesi madhubuti za kuwafanya watuhumiwa waweze kuadhibiwa kwa mujibu wa sheria. Tulivyosema kwamba operesheni yetu ni inahusu makosa mbalimbali ya jinai na ya usalama barabarani. Katika mkoa wetu wa Kipolisi Rufiji tunayo highway inayoanzia wanaitwa Kilwa Road, inayoanzia Dar es Salaam kuelekea mikoa ya kusini. Sisi si kisiwa, ni miongoni mwa mikoa ambayo tunaathirika na ajali mbalimbali. Katika kipindi hichi cha operation tumekamata jumla ya magari 2550 na magari 1058 yameweza kuadhibiwa kwa kutozwa fine. Tuko very strict. Tuko very strict na kuhakikisha kwamba tunachukua hatua madhubuti sana, madhubuti kwa madereva ambao watakiuka sheria za usalama barabarani. Vinginevyo wakifuata sheria za usalama barabarani, wakazingatia weledi, mafundisho waliofundishwa wakati wanasoma udereva, hatuna shida nao. Vinginevyo tutawashughulikia kwa mujibu wa sheria.